Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Kipindi ni Simamia Tamu, nyuma ya kamera yupo Uncle G, mimi ni Mwafrika na leo tupo katika saluni ya Emily ambayo inapatikana maeneo ya Custom hapa wilayani Ngara, mkoa wa Kagera, lakini kata ni Kabanga. Tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na shughuli ambayo anaifanya, lakini kama unavyoona hapa napendezeshwa kichwani. Ni saluni ambayo jamaa yuko vizuri binafsi. Mambo vipi bro?
Ase fresh basi.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Emily Alex.
Okay, hii saluni yako umeanzisha mwaka gani au ina muda gani mpaka sasa?
Kwa sasa nina mwaka mzima niko hapa.
Okay, kwa mwaka mzima ulioanzisha, na maana ndo ulipoanzia wewe kufanya kazi ya kinyozi ama ilikuwaje?
Hapana, nimeanza na saruni za matajiri. Ya baadaye nikaa nimejiongeza kidogo, namshukuru Mungu nikaa nimefungua kasaruni kangu.
Kwa yani kwa matajiri ulifanya kwa muda gani?
Kwa matajiri nimefanya muda wa miaka kama 6 hivi. Lakini kwa muda huo nilikuwa nasimama kazi, muda nafanya, kuna muda mwingine nafanya kazi nyingine. Ya, kwa hiyo basi baadaye nikaona bora nijiajiri.
Na hiyo yote ulikuwa unaifanya ukiwa yani nikimaanisha ukiwa ulianzia na eneo la hapa hapa Ngara au sehemu nyingine?
Ya, nilianzia eneo la Ngara, sijawahi kuhamia sehemu nyingine. Yaani custom hii wala sienda Kabanga wala wapi, hapa custom.
Yaani ulianzia custom kwa mabosi na baadaye ukafungua hapa hapa.
Hapa hapa custom.
Okay, labda sasa kwenye kazi yako kuna faida gani ambayo umeipata kuanzia hapo, lakini pia changamoto?
Kuhusu faida, namshukuru Mungu kwa kuwa siwezi kwenda kuiba wala siwezi kuwaza mambo mengine. Nina kazi nayo niweka bize. Ya, kwa lingine changamoto za hapa custom, tuna changamoto ya umeme haswa. Yaani umeme unakuwa shida sana. Umeme hapa shida, na changamoto tunazozipata kama sasa hivi tulikuwa tunategemea sana parking yetu hii. Na ukizingatia parking sasa hivi magari yamehamishwa huko chini, parking mpya. Kwa hiyo hapa changamoto tunaipata kidogo, wale wateja tuliokuwa tunawategemea sasa hivi hatuwapati. Tunapata wachache wa hapa hapa, na ambaye anakuwa amesha kuzoea, walio wengi unakuta wanakuja wanasimama hapo wananyolewa. Ya, namshukuru Mungu, kikubwa ni uzoefu tu, uzoeleke kwa wateja wako.
Sawa. Na hivi hujawahi kukutana na kitu chochote ambacho kimekusababisha labda kama kutaka kukatisha tamaa kwenye kazi yako?
Hapana, sijawahi kukata tamaa kwenye kazi yangu kwa sababu ndo nimeianzia na mpaka sasa ndo nilionayo. Kwa hiyo sijawahi kukata tamaa, namshukuru Mungu.
Mbali na kuwa kinyozi na pia kumiliki saluni yako, ulishawahi kufanya kazi nyingine tofauti na hii?
Hapana, sijawahi kufanya kazi yoyote ile.
Kwa hiyo tangu mwanzo ni kazi hii na ndo ambayo inakuendeshea maisha yako?
Tangia mwanzo kazi hii ndo inaniendeshea maisha yangu mpaka leo hii. Hii kazi nimefanya nikiwa na tajiri yangu mmoja, alikuwa ni kama blaza yangu, yani kiasi kwamba nilikuwa kama sifanyi kazi, ni kama kazi ya kwetu sote yani. Kwa hiyo tajiri yangu akawa amehama, amerudi nyumbani, ni mwanakondoa huko Dodoma. Kwa hiyo anaitwa Lasi. Alivyoondoka mimi nikawa nimekaa kidogo, nikawa nimeshikana na tajiri mwingine, akawa amenikabidhi ofisi yake. Basi nimekaa muda, baada ya kukaa muda baadaye nikawa nimefungua kasaruni kangu, nikaachana na saruni yake kwa sababu na yeye alikosa mtu wa kumweka, akaamua kufunga ofisi zake. Kwa hiyo hakuwa na mtu mwingine wa kumweka kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na uzoefu kama wa kwangu.
Sawa. Okay, tumeona kwenye saluni yako kwa baadhi ya saluni ambazo tumepitia hapa maeneo ya Kabanga zina utofauti kidogo, hususan kuanzia sehemu za kukaa na hata sehemu ambayo hapa nimekaa ya kunyolea, yani kuna kiti ambacho tofauti na sehemu nyingine, labda ya wengine wana viti vile ambavyo vipo yani kama si nisemeje vya mbao, wengine hawana sehemu kama zile. Nini labda siri ya wewe kuweka hivi vitu?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuwa nipo kwenye saluni za matajiri, unajua matajiri nao wanaweka vitu vyao vikiwa vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilikuwa najiandaa kuweka kununua kimoja kimoja baada ya kingine. Basi baadaye nimeachana na bosi wangu vizuri. Hii mashine hii unaiona hii nimepewa na bosi wangu kwa sababu ilikuwa haina kazi nyumbani kwake, alinipa tu kama zawadi.
Na alikupa kwa sababu alikuwa anakuamini au?
Yes, alikuwa ananiambia. Nilivyoachana naye, niliachana naye vizuri ndo akawa amenikabidhi mashine hii.
Unajua kuna vijana wengi wanakuwa sio waaminifu hususan kwenye kazi kama za huu kinyozi. Yaani unajua kinyozi vichwa hawezi kwa vihesabu, bosi hawezi akawepo hapo. Sasa ilikuwaje ili kutengeneza uaminifu bosi wako akakuamini hivyo mpaka sasa pia unamiliki na ni sehemu yako?
Kiukweli namshukuru Mungu. Mimi bosi wangu kweli alikuwa ananiamini sana. Nilikuwa naye vizuri, sikuwahi kukosana naye. Pesa yake alikuwa anaipata kwa wakati. Kwa hiyo yani kiasi kwamba mimi nimekaa naye fresh yani mpaka nyumbani kwake mpaka leo hii ninayoongea yeye hajawahi kwenda saluni. Huwa naendaka nyumbani kwake ananipigia simu, nenda namnyoa mpaka leo hii.
Yuko hapa hapa Kabanga?
Yupo hapa Kabanga, anaitwa Azad.
Okay, sasa labda kwa kijana ambaye ana ndoto na anatamani kufanya kitu chake, unamshauri vipi au unamshauri kitu gani?
Kiukweli kijana ambaye anaweza kaa anafanya kazi za matajiri na akiwa na ndoto ya kufanya kitu, kila kitu ni malengo. Kikubwa afanye kazi kwa malengo ili na yeye ajiajiri. Maana hata tajiri yeye anapenda sana ufanye kazi yake, pia baadaye ujiajiri. Kwa hiyo kikubwa nawashauri sana vijana ambao labda wanaweza kawa hawana kazi sasa hivi au wanafanya kazi za matajiri, wafanye kazi kwa malengo ili nao waweze kujiajiri. Kidogo cha kwako, maana kikubwa cha ambacho sio cha kwako sio kizuri.
Vijana tuna tabia ya au tuna tatizo la kuto kuweza kusave money, yani kujiwekea akiba. Lakini wewe inaonyesha ulijiwekea akiba mpaka ukaweza kumiliki saluni yako. Labda nini kitu gani cha kukizingatia ili uweze kuweka akiba?
Ya, akiba bwana, kwa mtu ambaye anaweza kaa anafanya kazi kama hizi hapa, kikubwa yani akiba tu, hatukitunza 2000 kila siku au 1000, kesho nakusaidia. Yani huwa kitu chochote kile ambacho unaweza kinakusaidia. Kikubwa sana kwenye kazi zetu zinatufanya sisi wenyewe ili usijiweke kwenye mambo mabaya, yani usiwaze mengine, yani nakufanya uwe busy na wateja wako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapozoeleka na wateja wako, yani wale wateja wenyewe ndio wanaokupa kichwa cha kufanya mambo yako.
Yeah.
Kwa sababu wateja wako tofauti. Kuna mteja atakuja atakuuliza saloni ni yako, utamjibu ndio au hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa sana inatakiwa kwenye maisha tunayokuwa nayo, sisi tuwe wa kweli.
Yeah.
Bwana, kazi ni ya kwangu ama sio ya kwangu. Sasa vijana wengine huwa wanaishi kama kujiproud.
Okay.
Namshukuru Mungu kwenye kazi zetu hizi natakiwa mfundishe kijana anayekuja, kama mfundishe kazi kama hizi hapa. Natakiwa kulipa 40,000 kila mwisho wa mwezi. Nimefundisha zaidi ya vijana 4, lakini sijawahi kumwomba hata 100 kijana yote yule.
Ambao mikononi mwako mwenyewe umewafundisha bure bure bila kutaka hata mia, na kama ulivyosema 40,000 kwa mtu kwa mwezi.
Bure bure. Bure. Ndio. Nimewafundisha wengi kabisa, 4, wengine ndio hivyo tena, nilikuwa nawakabidhi ofisi kama ofisi za matajiri, alikuwa na ofisi karibia 3. Kwa hiyo ikabidi nizisimamie mimi. Kwa hiyo kama vijana ambao walikuwa nawekwa pale, nilikuwa nawatafuta mimi, wengine ni wale wale ambao nakuta nawafundisha kazi. Kwa hiyo kiasi kwamba yani wale vijana walishukuru sana kazi yangu ambao niliwafundisha wao. Lakini sasa naonekana hawakuipenda mpaka leo hii kijana ambao nimemfundisha ndio bado nipo naye mmoja wa mwisho kabisa.
Ah, upo naye hapa saluni pia?
Yes, nipo naye hapa hapa.
Ah, okay. Labda kwenye kazi yako, tukiachana kwenye kazi yako, wewe ni kijana na baadhi ya vijana wengi wanaingia kwenye madimbu ya kuwa na starehe. Wewe labda starehe yako ni ipi ambayo tofauti na vijana wengine?
Ya, kiukweli starehe yangu namshukuru Mungu. Mimi sasa hivi sio mnywaji wa pombe.
Yeah.
Ya, mimi yani mara moja moja starehe yangu labda nikishawishika nikaenda labda kwenye pool table. Ndo kama starehe yangu hiyo.
Okay.
Nitaenda nitacheza, nikichoka naye anatoka nakuja kazini kwangu. Na penyewe huwa naenda nikiona kwamba kwa muda huo sina nafasi ya wateja wangu. Lakini napoweza kuwa nimepata wateja wangu, wengine wanakuta wananitafuta, wananipigia simu. Kwa hiyo wakinihitaji wanakuja na wanyoa, na achana mambo ya pool. Kwa hiyo pool table ndo naona kama starehe yangu, sina starehe nyingine.
Sawa. Kuna vijana wengi wanakuwa na wakishakuwa na sehemu kama hizi wanaamini kwamba wameshamaliza.
Ndio.
Yaani hatamani kuendelea labda kuendeleza wengine, kinachokuwa ni sifa tu mtaani na wanawake wakijipendekeza mbele wenyewe wanasema wanachapa.
Wanachapa.
Unawaambia nini vijana kama hawa?
Kwa hivyo mimi nawashauri wasiwe na starehe za wanawake. Wanawake waishi, wanazaliwa kila siku. Kikubwa sana natakiwa tuangalie maisha ya mbeleni. Maana tunakokwenda hatukujui, ila tulikotoka tunakujua.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa sana vijana mimi nawashauri wasijiweke kwenye starehe za kuweka sifa, kwa sababu wao wana kazi zao, labda wao kwa sababu wanakuwa na nafasi. Maana watoto wa kike nao ni watoto ambao unakuta na roho ndogo sana. Yaani wanalizishwa na kitu kidogo. Ningewashauri hata wao wawe makini kwenye mazingira kama hayo. Sisi vijana walio wengi ni wapotoshaji. Wanawapotosha.
Wewe ni mzaliwa wa hapa Ngara?
Ya, mimi mzaliwa hapa Ngara.
Okay.
Mwangaza kabisa.
Ulishawahi kutoka labda nje ya Ngara kutafuta maisha au ni hapa ndo ulipoanzia?
Blaza nakuwa pia sijawahi kutoka nje ya hapa na wala sijawahi kwenda sehemu yote. Nikitoka hapa nikaama naenda natembea narudi, sio kwamba naenda kikazi. Hapana. Mimi kazi yangu ni hapa, sijawahi kutoka nje ya hapa kwenda kufanya kazi sehemu yote ile.
Kuna watu wana tabia ya kukataa yani asili yao. Yani mtu ukimwambia wewe kabila gani ana yani hataki, ukimwambia wewe kabila fulani anakuwa anachukia.
Kweli kabisa.
Hivi mtu kama huyu kwa upande wako unamzungumziaje ambaye anakataa asili yake kwa sababu hata wazazi wake ndo waliomzaa hivyo?
Kweli kiukweli mimi mtu ambaye anaweza kana kataa asili yake kwa sababu naangalia kama Dar es Salaam hata kama yaani vijana walio wengi ukimuuliza unatokea wapi, hata Dar es Salaam ukimuuliza kijana anayetokea Ngara anasema mimi sio mtu wa Ngara. Maana wanajua mtu wa Ngara ni Mrundi.
Mtu wa Ngara.
Wanajua mtu wa Ngara ni Mrundi.
Kwa nini sasa wanawaza hivyo?
Ya kulingana na lugha zao. Yaani kuna wale wengine wanakuta Kiswahili chao kweli sio kizuri.
Lakini Watanzania tunafahamiana kwa Utanzania wetu lakini makabila pia yapo kwa sababu Tanzania inajumuisha makabila kadhaa.
Yaani makabila ni mengi sana. Kikubwa sana na ningewaomba tu yaani mtu asije akakataa ukabila wake na pia asikatae kwamba uzaliwa wake ni wapi. Ya, kwa sababu aliyekuzaa ni mzazi. Mwisho utamkana hata mzazi aliyekuzaa.
Kuna watu ambao walizaliwa hapa Ngara, wamesoma hapa, baada tu ya kumaliza masomo yao kufanikiwa, wameondoka, wameenda kuwekeza sehemu nyingine tofauti na wewe umewekeza hapa saloni yako. Labda unawaambia nini watu kama hao?
Watu kama hao najua kwamba wao wenyewe wanakuwa wanajua kwamba kuna sehemu wanapoenda wanapoelekea labda kuna masilahi zaidi, lakini pia masilahi yako hapa hapa nyumbani. Sasa kuna wengine wao wanaenda wanasahau nyumbani na wengine wanaenda wanaweka labda maofisi yao huko, wanaenda wanafilisika, pia wanarudi, tunaona na wanarudi hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hata wanaoenda kutafuta wengi tu wangeenda kwa wanatafuta kwa malengo, watafute wapate, waje wajiendeleze, endelea kufanya kazi za watu. Natakiwa kikubwa sana waende watafute, waje waendeleze mambo yao nyumbani.